Ni kweli wako waliopenda kumwona labda mwingine ndo anakuwa president, lakini tunaamini sauti ya wengi ndo sauti ya Mungu. Na kwa sababu tunajenga nyumba moja, hatuwezi tukagombania fito. Kikubwa labda niseme nimtakie Mheshimiwa Rais mteule Bwana Juma Nkana utendaji mwema wa majukumu, kwa sababu wanafunzi wamemwamini na wameweza kumpa kura.
Lakini pia nisipoteze muda, mheshimiwa, pole na kazi.
Asante sana ndugu yangu.
Pole sana.
Asante, nashukuru sana kwa heshima hii.
Ndio, wananchi wanataka kukufahamu jina lako na kazi unayoifanya au kwa ujumla kitengo ulichonacho katika hapa chuo kikuu cha Makumira.
Nashukuru sana. Kwanza nashukuru kwa heshima hii. Binafsi naitwa Lameck Eliakim Kamuri, ni rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira mwaka 2018 2019. Pia ni kamishna wa mazingira wa Taasisi ya Elimu ya Juu Tanzania TAHLISO.
Hongera sana. Kamishna wa mazingira TAHLISO.
Yeah.
Hongera sana. Nafikiri wewe ndio mgombea, tuseme tunaweza tukasema kwamba wewe ni mstaafu wa urais mwaka 2017 2018 na leo umeachia uongozi rasmi kwa kijana Nkana. Vipi, umeonaje kampeni za sasa hivi tofauti na mwaka jana?
Nashukuru sana. Kwanza kwa mujibu wa katiba kwamba rais akishachaguliwa pale anatakiwa akae almost siku 14 na hivyo atapishwa siku ya Jumatatu, ambapo kwa hiyo bado niko madarakani kama rais ambaye bado sijamaliza muda wangu. Lakini niseme kwamba nimefurahi kwamba uchaguzi umefanyika kwa amani na utulivu na kwamba mshindi na mwisho ambaye amepatikana ni chaguo la wana Makumira. Na niseme tu kwamba naamini mshindi ambaye amepatikana atafanya kazi na wale wengine ambao hawakuweza kupata nafasi. Kwa sababu naamini kwamba kutokupata nafasi kwa wakati huu haina maana kwamba ndio wamekosa, bado wana nafasi kwa wakati mwingine.
Uchaguzi wote ulikuwa fair kama katiba inavyoelekeza.
Ndio.
Na sidhani kama kulikuwa kuna mapungufu yoyote. Na hata kama kutakuwa kuna mapungufu yoyote, kuna kuaga na siku 7 za wagombea ambao hawakuridhika na matokeo kuappeal matokeo.
Yes.
Lakini pia sio katika kuappeal out of the blue, wanatakiwa appeal kukiwa kuna ushahidi, kielelezo ambacho kinaelezea kwamba matokeo hayakuwa mazuri. Lakini sidhani kama hiyo itatokea, na tunaomba Mungu isitokee, kwa sababu hichi chuo ni cha amani na pia tunahitaji tuwe na amani pia katika chuo chetu. Kwa hiyo tuendelee kuwa katika amani na rais aliyechaguliwa Juma Nkana na mwenzake pia wanafaa kuwa rais na makamu.
Kwa jina naitwa Chris Wagofya kutoka Nacha TV. Nashukuru sana, asanteni sana.